Maji.
Ndio, huyu mtoto maji ya upako akiwa akienda shule huwa hawezi kurudi, ni anazidiwa mpaka anafanya kupelekwa nyumbani.
Maji ya upako. Ehe.
Lakini mara tu baada ya maji huyu mtoto alivyotumia naye ni mzima na anarudi nyumbani akiwa mzima kabisa.
Ulimpatia maji lini maji ya upako?
Nilikuwa nampa maji mara kwa mara, nilikuwa nakuja ofisini na kuelezea, ulikuwa ananipatia maji. Nikawa namnywesha maji, sasa hivi anaenda shuleni, anarudi nyumbani mwenyewe. Sema tu asubuhi ndo anapelekwa kwa sababu ya kuwaishwa.
Kwa hiyo Mungu ametenda.
Mungu ametenda baba.
Kuna mwingine pia atapokea maji ya upako leo, unampa ushauri gani?
Namwambia amini tu, asisahau hayo maji yanaponya.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nenda, Mungu aliyemponya mtoto wako, endelea kumshuhudia milele na milele.
Amina baba.
Nenda, Mungu akutendee.
Baba, na lingine, nimeanza kazi Jumatatu, nikaa sina hata nauli, nikaa nawaza nitaendaje.
Ndio.
Nikamwambia Mungu wewe ndio unajua. Nilipofika tu kwa bosi wangu akanikabidhi bahasha ya hela. Namshukuru Mungu.
Yeah. Kuna mambo mengine yananifurahisha. Yananifurahisha sana. Amina. Yananifurahisha sana. Binti, utazidi kukabidhiwa.
Amina baba.
Nenda, Mungu akutendee.
Amina.
Na yule anayeamini pia Mungu amfanyie hivyo hivyo. Katika jina la Yesu, amina. Ubarikiwe sana.